Mbele zako kusikia neno lako. Tunaomba ukafungue Roho Mtakatifu sasa na akafanye kazi kwa kila mmoja wetu. Samehe makosa yetu Baba, samehe dhambi zetu Baba, uweze kusikia sala zetu. Tunakushukuru kwa nyimbo za sifa, tunakushukuru kwa viongozi wetu, tunakushukuru kwa kila mmoja aliyokuwepo hapa. Tusaidie katika changamoto tunazopitia, tuinue tunapoanguka, tunyanyue tena tunapokata tamaa, kwa kuwa neno lako linamaliza yote. Tawala ibada yetu, nena nasi sasa Baba, kwa kuwa tunakusikia. Katika Kristo Yesu Mwokozi wetu, amina.
Amen. Amen. Asante sana mpendwa Spora kwa ajili ya ombi nzuri na Bwana akubariki. Basi leo tena tumerudi katika madhabahu yetu ya kila siku, na leo nitakuwa na somo fupi. Nahitaji tumalize kipindi chetu, series yetu ambayo tumeanza siku ya Jumapili, kwa sababu tunajua ya kwamba leo Ijumaa hatutakuwa na maombi ya alfajiri. Kwa hiyo tunaenda kuhitimisha maombi yetu siku hii ya leo. Kama tulivyoanza, natamani tumalize vile vile tulivyoanza. Lakini pia niweze kuwashukuru sana wapendwa wa Mungu. Mungu azidi kuwabariki sana na Mungu aweze kusikia maombi yenu na Mungu aendelee kuwatendea. Tulianza vizuri sana, tukaendelea vizuri sana mpaka tumefika siku hii ya leo tukiwa vizuri sana. Ninatumaini kwamba kuna mtu katika maombi haya ameweza kufaidika. Natumaini kwamba kuna mtu katika maombi ya wiki hii ambayo tunaenda kufunga leo kwamba Mungu ameweza kukutendea. Lakini nikutie moyo, hata kama haukuona chochote, usidhani ya kwamba Mungu hakusikia. Usidhani ya kwamba Mungu hakuona. Usidhani ya kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Mungu anasubiri ile siku ambayo ni siku nzuri, siku ile ambayo akifungua hakuna atakayefunga, siku ile ambapo atakapokubariki hakuna atakayekupokonya. Itakuwa ni baraka yako binafsi na muda mzuri ambao Mungu amekuandalia. Asubuhi hii ya leo natamani tuchangie maneno machache, lakini kabla sijaweza kusoma maandiko matakatifu, tulianza kwa maombi. Nilihitaji tena leo niweze kupata watu ambao watajitolea kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kushirikiana ili tuweze kuomba kwa pamoja. Natamani watu kama watatu hata wanne, natamani sana tujitolee ili tuweze kuomba kwa ajili ya kumaliza kipindi chetu. Sio kwamba tumemaliza, lakini tutaendelea tena kuanzia Jumapili, huenda kutakuwa na mwalimu mwingine, lakini kwa maombi haya ya kufunguliwa, kwa maombi haya ya kujitakasa, kwa maombi haya ambayo tulitaka Mungu aweze kuonekana, natamani tena tufanye kama vile tulivyoanza. Tulianza na imani ndogo, imani yetu ikapanda, ikapanda, ikapanda. Nafikiri, najua mpaka siku ya leo imani yako umeijenga kwa kiwango kikubwa, sio kama vile tulivyoanza. Na natamani imani yako iendelee kujenga, uendelee kuijenga, isiweze kushuka, isirudi tena chini, bali iendelee kupanda, iendelee kupanda, endelea kujenga imani yako kwa Yesu. Tumejifunza namna ambavyo Mungu ametumika, atatumika na wapendwa wake. Kwa hiyo asiwepo hata mtu mmoja kati yetu ambaye imani yake itarudi nyuma. Kwa hiyo niombe tena watu ambao tutashirikiana nao kwa maombi zaidi.
Kama wewe ni miongoni mwa wale ambao utashirikiana pamoja nami kwa maombi, na kuomba uweze kuinua mkono wako. Uinue mkono wako ili wakati maneno machache nitakayoyasoma tutakapomaliza, basi tuweze kuingia kwenye maombi rasmi. Tuweze kuingia kwenye maombi rasmi. Kama kuna mtu ambaye Roho wa Mungu anamwambia kwamba omba pamoja na mwalimu ambaye ni mimi kwa siku ya leo, basi nikutie moyo. Nyosha mkono wako hapo juu. Nyosha mkono wako ili tusaidiane kwa kuomba. Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana, nimeona mkono wa kwanza, shujaa. Mtu mwingine. Amen. Namuona dada yangu shujaa mwingine, Sela. Mtu mwingine. Mtu mwingine. Asante mpendwa dada yetu Riziki, na ni siku nyingi pia hatukuoni. Karibu sana. Mtu mwingine. Wameshakuwa watu watatu.
Samahani, sina kinini cha mkono.
Oh, okay, sawa. Asante, ubarikiwe dada yangu Mara. Amen. Amen. Kitufe cha mkono kiko kwenye sehemu, unaona hizo nani tatu, kuna inaitwaje kwa Kiswahili? Hizo point tatu. Ukibonyeza pale kwenye point tatu mara itakupeleka kwenye peji nyingine. Kuna peji nyingine ambayo ukibonyeza tu pale itakuonyesha. Kwa hiyo alama ya kwanza ya mkono unaiona itafanya hivyo. Sijui kama naweza kufanya hivyo. Dada yangu Mara, unanipata?
Ndiyo, nakupata. Si kwenye hivi vidude ambavyo huwa tuna nani, kwa mfano mtu ameongea unapiga makofi labda kama hivi.
Hapana. Hapa kwenye line ya kwanza ukitoka kwenye kamera, mic na hiyo ya vidude, kuna pointi tatu ambazo ziko hapa zinapangana, moja juu, nyingine katikati, nyingine mwisho. Ukibonyeza pale, hebu bonyeza kama unaiona.
Bonyeza. Okay, hapa juu.
Hapo juu. Amina. Hai.
Sawa.
Hata kwa kuitoa utapita hapo hapo hivyo hivyo. Mbarikiwe sana wapendwa. Naam. Basi nimepata watu wanne. Nimepata mtumishi wa Mungu Gerard na dada yangu Sela na Riziki na Mara Ngulo. Kama kuna mtu mwingine basi utaweza kuweka mkono hapo juu, haina shida. Leo hakuna idadi ya watu. Yeyote ambaye anajisikia kuomba, karibu sana. Basi wapendwa wangu, somo letu lipo tajibezi kwenye kile kitabu cha Isaya. Kile kitabu cha Isaya ambapo tulipoanzia sura ya 54. Sura ya 54 na mstari wake wa 17. Hapo ndipo tutakaposimamia siku hii ya leo. Tutasimama pale kwenye Isaya na tulianza kwenye fungu hilo hilo. Fungu hilo hilo la Isaya ndipo tulipoanzia na tunaenda kumalizia hapo hapo. Hapo hapo. Kichwa cha somo kinasema ahadi ya Mungu kwa watu wake. Ahadi ya Mungu kwa watu wake, leo ikiwa ni sehemu ya 5. Nikuombe tuweze kuomba pamoja. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, uhimidiwe na utukuzwe kwa sababu Mungu umeturuhusu tuweze kuingia katika maombi ya alfajiri tukiwa wazima. Jina lako lipewe sifa. Lakini pia hata kama kutakuwa na mgonjwa, Baba umempa nafasi ya kuweza kuingia hapa ili aweze kusikia maandiko yako matakatifu ambayo umenivuvia ili niweze kuyafikisha katika asubuhi hii ya leo.
Naomba nafasi yangu isipatikane, naomba unene na wana na binti zako. Naomba Roho yako Mtakatifu akatuongoze. Naomba malaika wako Baba wakae pamoja nasi kwa ajili ya usalama zaidi. Mungu wangu, kama kutakuwa na nguvu yoyote ambayo ni ya giza, kama kutakuwa na mtu ambaye ameingia hapa kwa ajili ya uharibifu, Bwana ninamshusha katika jina lako Yesu Kristo akatoke, maana huyo hakupi utukufu, maana huyo hakupi utukufu. Bwana, tunakuomba uweze kuzuia kila nguvu ambayo imekuja hapa na hata ile itakayojaribu kuingia hapa, kwa mamlaka yako Yesu Kristo, ninazivunja na ninazifukuza na ninajiweka rasmi chini ya mikono yako. Ninawaweka wana na binti zako chini ya miguu yako. Bwana, tulinde, tuwezeshe tufikishe kipindi hiki salama na utukufu ukurudie. Asante Baba, utende sawa sawa na mapenzi yako. Bariki wana na binti zako, waponye, wabariki, wawezeshe Mtakatifu katika hali zao wanazokulilia kwa wiki yote hii Mtakatifu. Asante, tunahitaji kuwa na mkono wako Bwana, uendelee kutenda. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kwenye kile kitabu cha Isaya 54, Isaya 54 tulianza hapo 54 mstari ule wa 17 panasema, ni ahadi ya Mungu inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Mungu anasema nini? Mungu anaahidi ya kwamba hakuna silaha, hakuna silaha ambayo itatengenezwa kwa sababu ya wana na binti za Mungu. Hakuna, hakuna. Hii ahadi sijui kama tunaisikia wote kwa pamoja. Natamani kila mtu aweze kutafakari sana hili fungu. Kila silaha. Unajua hata wakati mwingine kuna zile silaha ambazo zimeshatengenezwa tayari, zimetengenezwa tayari. Lakini mpendwa, nikwambia kwamba hizo silaha hakuna atakaye kuangusha, hakuna atakaye kuangusha. Maana ahadi ya Mungu inasema hata hizo silaha zikiwepo, zikifanyika au zifanyike au zitakazofanyika juu yako, sababu wewe ni urithi wa mtumishi wa Mungu. Oh, haleluya. Sijui kama unanielewa. Hizo silaha zote hizo, hizo silaha zote hizo, anasema haitafanikiwa, haitafanikiwa. Si Mungu azizuie zote hizo silaha ambazo zimekuja kwako. Mungu aziepushie mbali zote. Alafu usiendelee kuishi kwa hofu, usiendelee kuishi bila matumaini wakati wewe ni mtumishi wa Mungu. Nakuwa nawaambia jitamkieni mazuri kila siku. Jitabirie mazuri kila siku. Mtumishi wa Mungu. Kuna ahadi ya Mungu kwa watu waliopitia maumivu. Kuna ahadi ya Mungu kwa watu ambao wamepitia mashambulizi na hofu ya adui. Hii ni ahadi kwa wapiganaji wa kiroho. Oh, sijui kama umenielewa. Wale wanaopigana kiroho, wale wanaoangalia na kujua kwamba huyu anayenichukia sio jirani yangu, huyu ni adui yangu, yule ninayemwona ndani ndani, yule wa ndani, yule wa ndani ndiye adui yangu. Hao ndio wanaopigana kiroho.
Sikiliza vizuri. Mungu hasemi hakutakuwa na silaha, bali anasema silaha hazitafanikiwa. Silaha hazitafanikiwa. Na maana zipo, zitakuja, lakini usiogope. Usiogope kwa sababu hata hizo ambazo zimefanikiwa, hata hizo ambazo zimetengenezwa, hata hizo ambazo zitakazotengenezwa, hakuna itakayofanikiwa. Jana nimesema hivi, jitoe kwa Mungu kikamilifu. Jiweke kwa Mungu. Tumia neno na damu ya Yesu Kristo, alafu jitoe kwa Mungu, kisha ujilalie tu. Silaha zote zitakuja, zitapita juu yako, zitaenda, zitaenda, zitaenda. Ni ahadi ya Mungu, sio maneno yangu. Amesema yeye mwenyewe kwamba hazitafanikiwa, hazitafanikiwa. Unaweza kupigwa vita, unaweza kusemwa vibaya, unaweza kushambuliwa kwa njia mbalimbali, lakini mwisho wa yote ushindi tayari umeamuliwa na Mungu mwenyewe. Ushindi unao, ushindi unao. Hii ni ahadi ya ushindi, ni ahadi ya ushindi, ni ahadi ya ushindi. Kwa hiyo mpendwa, katika asubuhi hii ya leo, jua ya kwamba silaha yote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Zaburi 91:7, Zaburi 91:7 inasema hivi. Tupate nafasi uisome, acha tuisome yote, acha tuisome yote. Zaburi 91 mstari ni wa 7, anasema hivi: ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukabili wewe. Hata hivyo hautakukaribia. Oh, nirudie hili fungu vizuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Hii ni ahadi ya Mungu. Anasema mstari wa 8, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Oh, haleluya. Si Mungu akuonyeshe, Mungu akuonyeshe maadui zako. Mungu akuonyeshe namna ambavyo anawaangusha maadui yako. Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili, kitabu kile cha Wathesalonike wa pili, ile sura ya 3 na mstari, sura ya 3 na mstari wa 3. Anasema hivi, Wathesalonike wa pili 3:3, anasema hivi: lakini Bwana ni mwaminifu atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwaminifu atakaye kulinda na yule muovu. Mpendo, katika asubuhi hii ya leo, naomba uwe mwaminifu kwa Mungu. Naomba ujitoe kwa Mungu. Kwanza Mungu yeye mwenyewe tayari kabisa ameshakuwa mwaminifu kwako, ameshakuwa mwaminifu kwangu. Inabaki ni sisi tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu. Sikia, umeacha ile dhambi, usirudie tena. Sema bye bye, sitarudia tena, hata kama ni ngumu kuiacha, hata kama inakusumbua, hata kama inakusumbua. Mungu anahitaji mtu ambaye anaacha dhambi zake nyuma na kusonga mbele, na kusonga mbele. Songa mbele, Mungu akuonyeshe adui zako. Songa mbele, endelea kumtegemea Mungu akuonyeshe maadui, akuonyeshe namna ambavyo anawaondoa. Songa mbele, endelea kusonga mbele kwa ile imani ambayo tulianza nayo, endelea kuijenga, endelea kuijenga, endelea kuijenga, endelea kuijenga, endelea kumtumaini Mungu akuondolee maadui ukiwa unaona. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu, utahukumu kwa makosa. Unajua hata kuna watu wengine wanasingiziwa kesi. Unajua hivyo. Mtu anaweza kwenda jela kwa sababu ya kusingiziwa. Lakini acha nikwambie, ukienda jela kwa sababu ya kusingiziwa, wala usilie wala usiwe na uchungu wowote, maana huku unakoenda Mungu ameruhusu uende huko ili ukafanye jambo huko. Sijui kama unanielewa. Mungu anaruhusu uingie huko ili uwe mbaraka huko huko unakoenda. Unajua, kwa sababu haijatutokea inakuwa hata vigumu, inakuwa vigumu kuelewa, inakuwa vigumu kuelewa. Lakini nikuombe tu, unapopitia jaribu, kubali hilo jaribu, kwa sababu yule Baba yako wa mbinguni, yule mwaminifu, ameliacha uingie humo ili akufanye kitu kimoja, ili utukufu wake udhihirike kupitia wewe. Unajua Yusufu hakufanya kosa, lakini maisha yake yote yalikuwa ni maisha ambayo anasingiziwa, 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 anasingiziwa. Lakini Mungu anasema wewe, nimekuandaa, nimekufanya chombo kiteule huko. Hata wakutupe huko huko shimoni, nitakutoa huko shimoni, watakuuza, nitakupeleka kwa mfalme. Process zote. Mpendwa, kama unapitia changamoto, usilaumu. Mwambie Bwana, Bwana, napitia changamoto hii, nitoe humu katika changamoto hii, nipitishe humu, nipitishe humu, nipitishe katika haya magonjwa yangu, nifanye hata angalau niweze hata kuwa baraka kwa mtu mmoja ambaye huenda yeye ni mzima. Hata nikwambie kitu, unaweza kuwa mgonjwa, lakini katika huo ugonjwa ukahubiri watu wakamwamini Mungu kupitia ugonjwa ulio nao. Mimi kuna mtu hapa niliwahi kusikia hapa anasema kwamba alikuwa na magonjwa, lakini kupitia hayo magonjwa akasafirishwa akaenda India. Kwenda huko India hakuona kwamba magonjwa ni shida. Kwanza huko huko alianza kuuliza, hivi hapa naweza kutoaje vitabu hata vya nyimbo, hata vitabu vya lesoni, hata vitabu vya roho ya unabii. Anakuambia mpaka sasa hivi kuna watu wanasoma vitabu ambavyo huyo mgonjwa alituma. Sasa unaona magonjwa alimfikisha India, India huko akatuma vitabu, watu wanasoma vitabu vya Ellen G. White. Unaona mpendwa, usilaumu, usilaumu. Sema Baba, nipitishe humu, nipitishe humu. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu anakuwa na tumaini, hata anapokuwa na magonjwa. Unajua hata nikifa, najua Bwana nitamuona siku atakaporudi. Mpendwa, kuwa na imani. Najua umepitia katika jaribu, majaribu ni mengi, misongo ya mawazo, lakini mwambie Bwana, hata na hili nipitishe humu, nipitishe humu, nipitishe humu. Na Mungu hata kuacha. Amesema Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu. Mungu asiwe mwaminifu kwako, wewe usiwe mwaminifu. Kuwa mwaminifu kwake, naye ni mwaminifu kwako, ni mwaminifu.
Mpendwa wangu, napenda kuhitimisha, changamoto ulio nayo, changamoto ulio nayo, sikiliza, sikiliza vizuri haya maneno. Changamoto ulio nayo, acha uipitie hivyo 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 hivyo, lakini mwambie Baba, unipitishe humo ili jina lako lihimidiwe, ujitwalie utukufu hata katika haya magonjwa. Baba, mtu mmoja aweze kukujua kupitia hata haya magonjwa. Hata kama mume wako amekuacha, hata kama unaona maisha ni mabovu, yani umehangaika, mwambie Bwana, nipitishe katika huu single mother, huenda niwe baraka hata kwa mtu mwingine. Kama mume wako, yani kama unaishi peke yako wewe baba, mwambie Baba, mwambie Mungu kwamba hata katika hili nipitishe humu, nipitishe humu. Mwambie Mungu akupitishe humo. Unajua dhahabu kama haipitishwi kwenye moto inakuwa haina thamani. Dhahabu ili iwe na thamani lazima ipitishwe kwenye moto ndipo iweze kuwa na thamani. Asubuhi hii ya leo, kubali upitie changamoto hiyo, kubali utengenezwe humo humo, ili utakapopona uweze kuwa ushuhuda kwa wengine, uweze kuwa ushuhuda kwa mtu mwingine. Unajua kuna wakati mwingine unahitaji kutoa ushuhuda, lakini unaona niseme nini? Ushuhuda ni nimwambie mtu nini? Lakini kama Mungu amekutoa katika hali moja akakupeleka katika hali nyingine, utamwambia ushuhuda, utampa ushuhuda. Mpendwa, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu, mpende Mungu. Sikiliza hili fungu jinsi linavyosema. Fungu lile la 6 la kitabu cha Zaburi 37. Zaburi 37 mstari wa 6 nasema, ataitokeza haki yako, haki yako, ataitokeza haki yako kama nuru. Haleluya. Na hukumu yako kama adhuhuri. Mungu akutendee, Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Wapendwa, napenda kuhitimisha sasa. Sikia haya maneno jinsi Mungu anakuahidi. Mungu anasema hivi kwenye kile kitabu cha Zaburi 41. Zaburi 41, tumalizie hapa hapa. Zaburi 41 mstari wa 10. Anasema hivi, wewe ambaye unasikia haya maneno, anasema hivi, usiogope, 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 kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi Mungu wako nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya. Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume, mkono wa haki. Bwana akuinue, Bwana akupitisha katika changamoto hizo, ili jina lake lipewe sifa, jina lake litukuzwe. Niwatakie mkono wa Bwana uweze kuwa pamoja nanyi, uweze kuwa pamoja nasi, usitupungukie hata siku moja. Na nikuombe, imani ile tuliyoanza nayo, najua kwa siku hizi 5 ambazo tumemaliza imeshakuwa imani kubwa. Si imani ya kuteteleka, si imani ya kusukuma na upepo, ni imani ambayo iko thabiti.
Ni imani iko thabiti, umeijenga, imekomaa. Sasa hata ukipita kwenye changamoto, naomba imani hiyo iendelee kuwa imara, iendelee kuwa imara. Mpendwa, natamani hata hili fungu nilisome pia. Natamani pia hata hili fungu niende nimalizie kwa hili fungu, mnisamehe kidogo. Anasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11:1. Imani hiyo ulio nayo kwamba Bwana atakutendea, kwamba Bwana atakuponya, endelee kuwa hivyo hivyo. Bwana awabariki. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Gerald Kichaba aweze kutuombea na tuweke mikononi mwa Bwana, lakini pia yule mpendwa wetu Elizabeth na wale ambao huenda wameweza kuandika kwenye comment section, Mungu awatendee, maana najua wapendwa wa Mungu hakuweza kusoma kule, lakini natumaini Bwana ameshazisoma message zote. Bwana ameshazisoma. Karibu mpendwa kwa ajili ya ombi, na baada ya wewe atafuata dada yetu Sela. Karibu.
Asante mtumishi wa Bwana kwa kututia moyo asubuhi ya leo. Kwa imani twende kwake Mwenyezi Mungu aliye Bwana wa majeshi, aliye Mungu wa vita. Asubuhi hii ni wakati mwema wa kutangaza kwamba sisi tunasonga mbele. Tumehubiriwa juma lizima, tumetiwa nguvu, na sasa nasi tunachukua mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu iliyo hai, kwa neno lake lililo hai. Mungu uliye rafiki yetu, umetusikia, umetusoma, ukatuelewa, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yako. Masaha ya Baba, tunaungama mbele zako kwamba bila wewe hatufai kitu. Tunaungama kwamba umekuwa Mungu mwema na mwaminifu. Tumeungama kwamba tunakuhitaji. Tunahitaji mwosho wa dhambi. Tunahitaji damu ya Yesu Kristo ikaoshe kila mmoja wetu, ikatufanya sawa kuitwa watoto wako. Asubuhi hii Baba, kwa niaba ya kundi hili, ninaomba kutangaza kwa mamlaka ya mbingu kwamba sisi ni kusonga mbele.
Amen.
Tunatangaza kwamba sisi ni watoto wanaofanikiwa. Tunatangaza kwamba chochote ambacho hakitaki tuende mbele kitabaki nyuma daima milele.
Amen.
Tunatangaza kwamba chochote ambacho hakitaki tuinuliwe kitashushwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho hakitaki tusimame kitaketishwa kwa lazima katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho kinataka tuanguke kitapatikana kaburini katika jina la Yesu. Wakati huu ni wakati wa kupokea shuhuda zisizohesabika katika jina la Yesu.
Amina.
Wakati huu ni kutangaza kwamba tunainuliwa kutoka hadhi moja hadi nyingine. Wakati wa siku 90 hizi zitakuwa ni siku za kutangaza majaliwa na mibaraka tele tele. Ni wakati ambapo siku ya leo haitatupata mahali siku ya jana ilituacha, bali itatupata tumeinuliwa.
Amen.
Tunatangaza kwamba milango isiyo ya kawaida itafunguliwa katika jina la Yesu. Tunatangaza kwamba watu wasiotujua watatutumikia katika jina la Yesu. Tunatangaza kwamba kibali chake Mwenyezi Mungu kitazungumza kwa niaba yetu. Tunatangaza kwamba wakubwa kwa wadogo wote katika matarajio yetu watahudumiwa katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aliyemuinua Isaka, Ibrahimu na Yakobo ndiye yule yule atakayetuinua. Kila mtu atainuliwa na atapatikana pale Mwenyezi Mungu anakotaka. Bwana wa majeshi, tumetangaziwa na tunadai ahadi kwamba hamna silaha itakayoundwa dhidi yetu itafaulu. Baba, tumechezwa siku nyingi. Watoto wako Wamepigwa na visilaha ambavyo havistahili kupiga watu wako, lakini kwa sababu umetufungua macho, nasi tunachukua silaha ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunachukua silaha kwako wewe, jina lako Yesu Kristo, silaha kubwa mkononi mwetu. Baba, katika jina la Yesu, soma mioyo yetu mahali hapa, peleleza na upate kuelewa. Kuna mama hapa anayetaka kusimama kwa niaba ya watoto wake. Kuna mama akomakesha hapa kwa kulilia watoto wake. Kuna mama mahali hapa, e Bwana, anasimama kulilia ndoa yake, anadai bwanake, anadai mtu wa karibu, anadai mibaraka yako katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, niseme nini Baba? Kama si wewe Baba, nani tungemwabudu asubuhi hii? Tungeamuka kufanya nini? Nani angetuamsha? Baba, ninakuomba hawa ndugu wote wameacha anasa zao, wameacha usingizi wao kutafuta uso wako. Ni wewe utakayeturidhisha, ni wewe utakayetulipa, utatupatia kila mtu thawabu yake katika jina la Yesu aliye hai. Baba, sijui Concepta na nini, sijui Kareni anatafuta nini, sijui Damaris, Helen, Eda, Edisa, Elizabetha, sijui wanatafuta nini. Ni wewe unayejua. Nachojua ni kwamba Jehova, tumekutanika kwa nia moja, tuone uso wako. Emily Asati pamoja na familia yake, Emily Nanta Esperance, kila mmoja, Siva Tuma, sio Gladys, sio Jackie, sio Jane, sio Janeti. Baba, kila mmoja mahali hapa, soma moyo wake. Watumishi wako wengine na waona hapa, Josephine Akinyi, Rose Aoko, Sara Otieno, wote na wengine na wengi ambao siwezi kuwataja nikawamaliza, wote ni watoto wako. Kuna maombi wamekuomba kule nyuma, miaka imepita. Baba, usinyamaze, wakati ndio huu wa kuitika, kwa sababu silaha zilizokuwa zinazuia zimeharibiwa zote katika jina la Yesu. Vizuizi vilivyowekwa mbele zetu umezifunja katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwamba kila mmoja hapa tunadai afya ya mbingu, tunadai afya ya nafsi zetu. Roho zetu zinahitaji kuponywa, miili yetu inahitaji kuponywa, mahusiano yetu yanahitaji kuponywa, biashara na kazi zetu zinahitaji kuponywa, huduma ambayo inatatizika inahitaji kutiwa nguvu, na mwenye hizo nguvu zote na uweza ni wewe Mungu uliye hai. Baba, tumejisalimisha kwako, malaika wako akatutie nguvu, tukiomba kwamba anga, bahari na ardhi na vyote vikatii jina lake Yesu Kristo. Hawa watoto wote wako ambao umekusanya mahali hapa, uwafumbate kwa upendo wako, na kila mmoja atakuona kivyake. Kuna mmoja atakuona kama mshauri mkuu, kuna mwingine atakuona kama mfariji, kuna mwingine atakuona kama tabibu mkuu, kuna mwingine atakuona kama mwalimu, kuna yule atakuona kama Jehova Jire. Kwa njia yoyote utakayokuja, unakuja kama Mungu. Baba, ninaomba sasa tunapokaribia asubuhi, tunaomba mibaraka ya Ijumaa, tunaomba mibaraka ya kujiandaa kwa ujio wa mwanao Yesu Kristo. Kabla ya hapo Bwana, utuandae kwa ajili ya kukaribisha siku njema sana ya Sabato. Asante Baba kwa kuwa umesikia. Naomba Baba, mtumishi ambaye amekuwa nasi muda huu wote amefika kikomo cha fundisho hili, na unapompa mafunuo mengine, wacha utukufu baki kuwa wako. Nasema ni asante e Bwana. Dada zangu wanapoongezea katika maombi haya, uwatie nguvu, na naomba kibali juu ya wote. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa utatenda kuliko vile tumeomba. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Jehova, asante kimbilio, msaada uliye karibu. Asante Baba kwa mtumishi wako ametangulia tuweka miguuni pako Baba, tujue tuseme nini Mungu wetu. Tungemalizia hapa Baba, lakini Yesu tunaendelea kukuita, tunaendelea kukushukuru, maana uko mwema kwa ajili yetu. Jina lako litukuzwe. Tunakusifu na kukushukuru kwa maana sifa ni zako Baba.
Unatuponya magonjwa, unatuponya vita tunaopigana navyo katika ulimwengu huu wa siku za mwisho. Unatuponya kuwa hai leo ni muujiza kutoka kwako, sifa zikurudilie Baba. Asante Mungu kutupa viongozi wetu. Tunaendelea kukusifu na kukushukuru kwa maana ni wewe uliwaita Baba, uliwachagua, uliwateua kusudi watunenee kila siku, usiku na mchana. Jina lako litukuzwe milele. Baba, wabariki Kristo, uwatendee mema katika maisha yao. Wanapokutana na zuruba, Mungu uyatatue kusudi watulete miguuni pako kila siku. Na utakapokuja Baba, sisi na viongozi wetu wa grupe hii tuonekane katika ufalme wako, na sisi tupe nguvu na ujasiri ya kuweza kuwaombea kila siku, maana ni vita kubwa Baba. Shetani hapendi kazi yako iendelee, isonge mbele. Kazi hii unaowapatia kuombea wagonjwa na wanapona Baba, Mungu usiwapungukie hata nukta moja. Hatua zao zote Mungu ziangalie Baba, kwa utukufu wa jina lako. Umetuchagulia viongozi Baba wanaotuleta miguuni pako. Mungu wabariki pamoja na jamaa zao, wabariki Yesu pamoja na watoto wao. Changamoto wanaokutana nao Mungu uendelee kuyatatua kwa utukufu wa jina lako. Naona somo hili Baba zinatuleta karibu na wewe, tukutumainie, tukutegemee, tukuangalie msalabani, maana ulitundikwa kwa ajili yetu. Tunapokutana na zuruba na matatizo tukuone Yesu, na wewe ni karibu nasi Baba, jina lako lipewe sifa. Asante Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa maana ushuhuda ni nyingi katika grupe yetu Baba. Watu wako wanaleta ushuhuda, wanapona, wanafanyikiwa kwa kila kitu. Mungu wa mbinguni, na yenyewe hayasikika, tunaamini nao iko mbele yetu Baba, na jina lako litatukuzwa milele. Baba wa mbinguni, kazi yako inahitaji nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, nguvu za kipesa. Fungua kila kitu kenye kimefungwa kwa wana wako Yesu, kwa maana tunapobarikiwa uchumi, Mungu ndipo kazi yako itaendelea. Lakini shetani analeta magonjwa kupeperusha pesa zisifanye kazi yako. Tunateketeza hali za magonjwa katika damu ya Yesu. Mungu, inua watoto wako, ponya watoto wako Baba.
Amen.
Pesa zenye zinaenda kwa shetani kwa ajili ya magonjwa zingefanya kazi yako Yesu.
Amen.
Mungu wetu, kwa siku za mwisho tunaishi, magonjwa ni mengi yenye naletwa na shetani Baba, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu. Tuache huru Yesu, tufungue mfalme wetu tuliofungwa, tulionenwa maneno isiye kupendeza Baba, utufungue kwa damu ya Yesu. Mfalme wetu, kila mtu mwenye ameamuka, na wengine Baba hawakupata neema ya kuingia. Kuna wale wamekosa bando, kuna wengine wamesinzia. Mungu uwatendee mema mfalme, ndugu zetu, dada zetu, baba zetu, Mungu uangalie kwa macho yako ya huruma, ili Yesu sote tunapokuja miguuni pako Baba tukuje na tujue ya kwamba tunaenda kwako mfalme, tusiende kwako Baba tukadharaulika, mataifa wasitucheke mfalme wetu. Tunaamini ya kwamba wewe ni karibu nasi kutusikia na kutenda mengi kwa ajili yetu. Baba wa mbinguni, unaona watoto wametanga mbali na wewe, lakini wana wako wanawaombea usiku na mchana, unawaleta kwako, maana ni wao watafanya kazi yako ya kesho. Mungu, vijana wetu, watoto wetu wa kike kama vile wa kiume, uwatendee mema Yesu.
Amen.
Wanaokuwa kwenye shule uwatendee mema Baba. Mfalme wetu, tunaamini ya kwamba ni wewe Mungu tu tunakutegemea Baba, hakuna Mungu mwingine kama wewe, lakini ni wewe tu tunakuhitaji kila siku na kila saa, kusudi uende usikie kilio na maombi yetu Baba. Kuna mambo mengi inakuwa mahali hapa miguuni pako, watoto wako wamekuandikia, na kuna wale hawezi andika Baba, wanaona ni aibu, lakini Yesu miguuni pako Baba, kila mtu anapokuomba kimoyomoyo, mfalme wetu usikie unapokuwa mbinguni.
Amen. Amen.
Kuna wengi wanaenda kwenye matibabu mbali mfalme, lakini wewe ni Mungu, utawatendea mema. Wanaporudi watarudisha shukurani. Wale wanaopona maaksida, Mungu wanarudisha shukurani na sifa kwako. Hiyo ni sifa mfalme, maana tunapotembea tunatembea, lakini hatujue mwanzo wa maisha yetu, lakini unapotuokoa Baba mfalme wetu, usifiwe milele. Shukurani zikurudilie Kristo wa neema. Unaona Baba, ulituchagulia viongozi wetu wakuu, wadogo, Mungu, watoto na vijana wote wamejiunga kwa kuweza kusimama katika madhabahu hii. Baba, uwabariki mfalme wetu, tunawaombea usiku na mchana Baba, kama vile nao wanatuleta karibu na wewe, kama vile wanatuombea usiku na mchana Baba.
Amen. Mm.
Yesu, wanaoumwa migongo watendee mema, wanaoumwa miguu waponye Yesu, maana miguu ndio inatembeza habari njema.
Mm. Mm.
Mfalme wetu, wanaoumwa vichwa, wanaokuwa na magonjwa ya kutoka kwa shetani uwatendee mema, wanaogonjwa madiabeti Mungu wenyewe natoka kwa shetani, katika jina la Yesu Mwanazareti uiondoe, kazi yako iendelee Baba.
Amen. Mm. Amen. Mm. Amen.
Mfalme wetu, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, ni wewe tu tunakutegemea Baba, hatuna mwingine kama wewe Yesu, hatuna kimbilio kama wewe Mfalme.
Mm.
Tunakimbilia miguuni pako, tunajificha kwenye mbawa zako, tufunike na hema yako Bwana, ili Yesu tunapoona maajabu yako tukurudishie shukurani.
Amen. Mm.
Vita ni vikali Baba kwa siku hizi za mwisho, lakini Yesu tunapojificha kwako Mungu, tunapojificha katika mbawa zako Baba, utatufunika na tutaona ushindi kutoka kwako Kristo.
Mm. Mm. Amen.
Asante Mungu wetu, maana wana wako wanaleta tena maombi na mtumishi wako amenena mengi Baba, ametunenea, ametuombea Yesu, na tumefarijika kwa utukufu wa jina lako.
Mm. Mm.
Mwenye anatunenea kwa somo, naye tunafarijika Baba. Utupatie bando tuko naingia kila siku, tusikose bahati na neema hii kutoka kwako juu mbinguni.
Mm.
Asante Yesu, maana tunaamini ya kwamba wengine wanaenda tuleta karibu na wewe, kwa maana tunakutumainia na kukutegemea. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen. Karibu dada yetu Riziki. Dada yetu Riziki, fungua mic. Karibu dada yangu Mara Ngulo.
Asante Baba, asante Mfalme wa Wafalme, asante Baba hata kwa kutuamsha tena masaa haya ya usiku tuweze kutafuta uso wako.
Mm.
Lakini zaidi ya yote Baba, naomba rehema mbele zako, naomba msamaha mbele zako kwa dhambi zetu ambazo tumekutenda kwa kuwaza, kwa kufikiria na kwa kuongea. Baba, tunaomba upate kutusamehe. Lakini ninakushukuru sana kwa somo zuri ambalo umetupatia usiku huu. Tunaomba likaweze kuendelea kututia nguvu. Tunashukuru kwa mtumishi wako kumtumia atujaze tena mafuta kwa taa ambazo zilikuwa zikififia. Baba, jina lako litukuzwe. Lakini ninakushukuru kwa maombi ambayo watumishi wako wamekwisha kuyaomba. Baba, kaunganishe pia na ombi hili sasa tukapate kujibiwa sawasawa na mapenzi yako. Lakini ninakushukuru kwa sababu Yesu umeshatujibu. Kuna maombi mengi ambayo tumeyaomba toka siku ya kwanza ya juma. Tumeleta haja nyingi mbele zako. Tumeleta haja nyingi za watoto wako. Tumeleta haja nyingi kuhusiana na Elizabeth. Ninakushukuru Baba kwa sababu umejibu. Ninakushukuru kwa sababu Yesu umetenda. Kwa sababu sikio lako si zito hata usisikie. Tunapohitimisha somo letu kwa wiki hii, siku ya leo, kwa maombi ya asubuhi, ninakuomba Baba utuandae kwa ajili ya Sabato yako takatifu.
Mm.
Fungua masikio yetu ya kiroho hapo kesho tukapate kuisikia sauti yako kupitia kwa watumishi wako.
Amen.
Ukituandaa tena kwa wiki nyingine kuendelea kusogea miguuni pako Baba.
Mm.
Tunakushukuru kwa sababu hutupungukii. Kila tunapokuita tunaona mkono wako.
Amen.
Kila tunapokuita tunaona matendo yako makuu.
Mm.
Kila tunapokuita Yesu, tuseme nini mbele zako?
Mm.
Huoni maovu yetu, bali unaendelea kutusikia watoto wako. Jina lako lihimidiwe sana.
Mm. Hallelujah.
Baba Mtakatifu, naombea hata maombi anayoendelea kuomba mtumishi wako, kaunganishe na maombi haya kapate kibali machoni pako.
Mm.
Hatuombi kama tunakufundisha, bali tunaomba kapate kutujibu kadri wewe unavyotaka.
Mm.
Maombi yetu kayapake manukato, maombi yetu kayapake mafuta mabichi, hatimaye yakaweze kunukia yakafike katika madhabahu yako.
Mm. Amen.
Baba, Yatosha, watu wako wamekuita, wamesema mengi.
Mm.
Naomba niishie hapo, kwani nimeomba haya katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen. Karibu dada yetu Riziki.
Asante Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali patakatifu juu mbinguni. Baba, tuna kila sababu ya kusema asante kwa mambo makubwa na mambo ya ajabu ambayo unaendelea kututendea kila panapoitwa leo.
Mm.
Hivyo basi Baba, tunasema asante. Baba, niseme nini zaidi ya kusema asante?
Mm.
Baba, umetuwezesha Baba katika kipindi hiki cha maombi. Baba, umetuonekania, umekuwa Baba kwetu, umekuwa kinga na majibu ya matatizo yetu katika maisha yetu na katika changamoto zetu zote tunazozipitia katika maisha.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Bwana, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako.
Amen.
Watumishi wako Baba na wajakazi wako wamewasilisha maombi haya muda wa siku zote hizi Bwana, na umekuwa nasi Baba.
Mm.
Hatimaye tumeifikia hitimisho kwa muda huu. Baba, tunaendelea kuliinua jina lako. Umeendelea kutuonekania katika vipindi vyote vya maisha yetu.
Mm.
Mungu wangu, tuna kila sababu ya kukuita, tuna kila sababu ya kulitukuza na kulisifu jina lako. Mfalme wangu, tunaendelea kujisogeza miguuni pako, tukiendelea kuhitaji rehema zako na neema yako katika maisha yetu.
Mm.
Baba, asante kwa kuwa hujawahi kutupungukia.
Amen.
Asante kwa kuwa Baba hujawahi kutuacha.
Mm.
Asante kwa kuwa Baba hujawahi kuzima masikio yako ili kutokusikiliza maombi yetu.
Amen.
Baba, maombi ya watakatifu wako yaendelee kupata kibali mbele ya uso wako, na kwa kila mtu yeyote yule amekuja na changamoto ya aina yoyote ile, Baba, nina imani ya kuwa hatarudi kama alivyokuja, bali Baba amekwenda kubarikiwa, amekwenda kujazwa.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Utukufu wako unaendelea kutenda kazi mpaka sasa. Baba, umetuonekania kwa mambo mengi,
Mm.
japo tumepitia mengi. Nguvu za giza zinajaribu kujiinua ili kuangamiza na kuwatake wana na binti zako, lakini Baba uhimidiwe kwa kuwa Baba u pamoja nasi.
Amen.
Baba, haukutuachilia katika ndoto, katika maono, katika maisha ya kawaida, kila vipindi vyote tunavyovipitia Baba, haujatuacha, haujatupungukia.
Mm. Mm.
Hivyo basi nami ninakuomba kwa masaa haya, nikiambatana na ndugu zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, watumishi wenzangu, nikikambatana nao katika maombi haya, Bwana, endelea kusikia sauti zetu.
Mm. Mm.
Bwana, tunaendelea kuinua sauti zetu mikononi mwako.
Mm.
Baba, tunaendelea kujisogeza mikononi mwako Baba, japo tunaomba kama watoto wadogo, lakini wewe ni baba yetu.
Mm.
Baba, unasikia sauti zetu. Baba, unachunguza mioyo, nia ya mioyo yetu na kujua kile ambacho tunachokihitaji kwako.
Mm. Mm.
Baba, hatuna baba mwingine ambaye tunayeweza kukimbilia, kwa kuwa Baba ni wewe pekee ndiye msaada wetu. Wewe pekee ndiye kimbilio letu. Wewe pekee ndiye ngome na ngao katika maisha yetu.
Mm.
Baba, Japo shetani atainua makucha yake, japo atanguruma, Baba, huyo ni simba mzee, hana nguvu wala hana meno ya kutuangamiza, bali sisi ni washindi, sisi ni mboni ya jicho lako, sisi ni watakatifu ambao umetuteua kwa mamlaka ya jina lako Yesu.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Tuna kila sababu ya kujivunia jina lako, tuna kila sababu ya kujigamba kwa kuwa Yesu u pamoja nasi.
Amen.
Baba, sasa hatutaomba kama wafiwa, bali tunaomba kama wateule waliochaguliwa.
Mm. Amen.
Tuna nguvu kwa kuwa hatuko chini ya laana. Baba, sisi tuko chini ya neema, tuko chini ya mikono yako. Sisi ni mboni ya jicho lako.
Mm.
Umetuchagua na kutuchora katika viganja vya mikono yako Bwana.
Mm.
Baba, tuna kila sababu ya kujivunia jina lako.
Mm.
Baba, hatuna mawasiliano yoyote na miungu, hatuna mawasiliano na mapepo, hatuna mawasiliano na waganga, hatuna mawasiliano na kila aina ya uchawi, kwa kuwa Baba umetuahidi katika vitabu vyako vitakatifu, uchawi hautosimama juu ya nyumba ya Yakobo.
Mm. Amen. Mm.
Baba, na kila silaha yoyote ile ambayo imetegwa kwa ajili ya kuangamiza watoto wako haitafanyikisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Baba, na hata kwa wale ambao wanaendelea kuhuzuriwa Baba na haya mapepo na haya sijui ni mashetani na vitu gani ambavyo havikupatii utukufu na heshima, Baba, kwa mamlaka ya jina lako Yesu, simama, onekana, pigana Baba, pigana na wanaotafuta nafsi zetu.
Amen. Mm. Mm.
Lakini Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa kuwa wanajaribu kufata wana na binti zako wakaangamiza, lakini wanaishia tu kuua minyama na wala hawatatupata ngoo.
Mm. Amen.
Sisi ni watakatifu, sisi ni wateuliwa, sisi ni washindi.
Mm.
Mfalme wa amani, niseme nini basi? Wewe unapokuwa upande wetu, ni nani atakayejigamba kuwa juu yetu?
Amen. Mm.
Hakuna.
Mm.
Baba, tunaendelea kukusifu, tunaendelea kukushukuru, tunaendelea kukuabudu, na kwa hata yale tuliyokuomba Bwana unayatimiza kwa mamlaka ya jina lako Yesu.
Amen.
Tunachoomba Baba, jaza imani zetu.
Mm.
Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, imani zetu na zikadhibitike ya kuwa Baba u upande wetu, u pamoja nasi.
Amen. Mm.
Mfalme wa amani, neema yako iendelee kudhihirika katika maisha yetu. Neema yako inaendelea kufanya kazi katika maisha yetu, wana na binti zako.
Mm.
Ikiwa kuna wale ambao wanaopitia changamoto za maisha, magonjwa, kunyanyaswa kwa aina moja aidha nyingine, Baba ingilia kati.
Mm.
Baba usiwaachilie. Baba usiruhusu mateso na matatizo yaendelee kuwapitia zidi ya kadri watakavyostahimili, kwa kuwa mwenyewe umesema ya kwamba hutoruhusu mateso na machozi na mahangaiko yazidi zidi uwezo wao, bali utafungua njia na mlango wa kupitia.
Mm. Mm. Amen.
Hivyo basi Baba, ninakusihi na kuomba kwa wale wanaopitia changamoto ya aina yoyote ile kwa masaa haya Baba, ikiwa Baba changamoto hizo zinaweza zikasababisha Baba wanakuacha wewe Mungu na wakafata miungu mingine, Baba tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Ingilia kati Bwana. Baba, usiruhusu mateso yakapite zidi ya uwezo wao Bwana wa kustahimili, bali wewe utafungua njia na mlango wa kutokea.
Mm.
Baba, walio wagonjwa wakapone katika jina la Yesu.
Mm.
Wanaosumbuliwa na shida mbalimbali Baba wakafunguliwe katika jina la Yesu. Waliokuwa na shida tofauti tofauti Baba wakaone mkono wako katika jina la Yesu.
Amen.
Waliokuwa na maombi aina yoyote ile Bwana wakaone mkono wako Baba.
Mm.
Tunaendelea kukusifu, tunaendelea kukuhimidi kwa kuwa wewe ndiye Baba yetu tunayepeleka matatizo yetu kwako.
Mm.
Mungu wangu, nena nasi, onekana kwetu Baba, endelea kudhihirika Baba kila panapoitwa leo. Tunaposikia tu kundi imefunguliwa, kuna maombi, kuna ibada, Baba, watoto wako tunamiminika miguuni kwako.
Mm.
Ina maana Baba, tuna nia ya kuendelea kujisogeza miguuni pako na kuendelea kuisikia sauti yako. Hivyo basi Baba, usituachilie, usituachilie Baba.
Amen. Mm.
Endelea kuchunguza mioyo yetu Baba. Wote wanaokuja hapa, wote wanaokusanyika hapa Baba, wakafanyikishe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Na wale wanaokuwa na mahitaji mbalimbali Baba, ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Baba, tunaendelea kuona mkono wako ukifanya kazi katika grupe hili Baba, liimarishe Baba, bila kusahau naendelea kuweka watumishi wako mikononi mwako Baba. Endelea kuwatumia kwa namna ya kipekee, endelea kuwabariki kwa namna ya kipekee Baba, endelea kuwainua na kuwakinga. Ninaelewa Baba changamoto wanazozipitia, vita ya imani Baba. Shetani naye halali, ni simba asiyekuwa na meno, amezeeka lakini hachoki, ana strategy nyingi kubwa ndefu ya kuinda watoto wako.
Mm.
Lakini habari njema ni kwamba kwa kuwa huu upande wetu Bwana, hatutetereki wala hatutikisiki. Hivyo basi Baba, ninaombea watumishi hawa mikononi, nawatia mikononi mwako Bwana, ukawalinde, ukawatunze, ukawaimarishe Baba.
Mm.
Wote wote, sintaweza kuwataja majina wote Baba, kwa jinsi umewachagua waendelee kutuhudumia katika kundi hili la Power Request Baba, na watumishi wako na wajoli wako wote tunaohudhuria katika madhabahu haya Baba. Baba, usituache jinsi tunavyokuja, bali endelea kutukumbatia Baba, kama jinsi ulivyosikia maombi ya watumishi wako wa zamani Baba, ndivyo hivyo pia watumishi wako hawa wanaotusogeza mikononi mwako kila panapoitwa leo, wanapotupatia maneno matakatifu ya kutuinua kila panapoitwa leo Baba, usiwapungukie Baba.
Mm.
Ni mengi wanapitia, unajua na unaona Baba, lakini ninachokuomba Baba, watie nguvu, waimarishe, wasogeze, ili neema yao ikapate kuwa kubwa utakapokuja mara ya pili katika ufalme wako. Baba, twahitaji utakaso zaidi, twahitaji wingi wa Roho Mtakatifu, twahitaji imani iliyothabiti, twahitaji Baba kuimarishwa na wewe.
Mm. Mm.
Neema yako yatosha Baba.
Mm.
Nikiomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Amen. Asante Mtakatifu Yesu, bariki wana na binti zako wote kwa asubuhi hii ya leo. Wape neema kila mmoja Bwana atoke na kulisifu jina lako. Basi tunawapenda, tunawatakia amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, tunawatakia asubuhi njema na wengine usiku mwema. Bwana kawatunze na kuwalinda. Tuonane tena saa 3 ya usiku majira ya Tanzania kwenye kipindi cha mwisho cha kumaliza wiki. Asante, niwatakie kila la heri. Kwa heri.